Kuwepo kwa changamoto ya ukosefu wa maji katika shehia ya Mfenesini, kitongoji cha Kivuma, wilaya ya Magharibi A, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Wananchi wa shehia hiyo wameiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwatatulia changamoto hiyo ambayo imekuwa kero kubwa kwa upande wao, hali ambayo inawasababishia kukosa baadhi ya mahitaji maalum ya kila siku, ikiwemo kwa watoto wadogo wanaoenda madrasa pamoja na mashuleni. Mshindo TV imewafikia wananchi hao na kama wanavyoeleza.
Tunaomba serikali tusaidie kuhusu maji, yaani tupate maji kama kawaida. Maji ni muhimu. Maji eneo letu hili tunahangaika sana maji. Maji ni ya shida. Unaweza ukapata leo maji, walongiwa maji, unaweza ukakaa wiki mbili hatujapata maji. Maji tuyapate kama kawaida, maana kusema kweli bila maji binadamu huwezi kufanya jambo lolote. Maana ukiamka unatafuta maji, ukilala unawaza maji. Inatakiwa binadamu maji muda wote yawepo. Tunategemea kisima, kisima chenyewe kama hatuna pesa kuchangia umeme inakuwa tatizo, bado liko pale pale, halijatatuka, inakuwa tatizo juu ya tatizo.
Maji ni tatizo sugu kama kushinda mengine, kwa sababu maji tunatolewa leo tena usiku usiku, siku nyingine, na sio usiku usiku tu tushalala, hatuna habari, maana hatuna mado kwanza ya kuchotea maji tukajaza ndoo zetu ni mbili tu, twachota aeka ya kunywa, kupikia, kuishineli. Ukitaka fua ndo upate maji mferejini pale, ukae ufue pale pale umalize basi. Na tatizo sana hili la maji ndilo linalo turudisha nyuma se wananchi. Maji tumekuja chimbiwa msingi uzuri salama usalimini, tukalipia kidogo nusu tu ya kulipia, kwa sababu tunataka tupate maji. Tukaenda kwa masha tukatiliwa mfereji tukesha, alhamdulillah, si haba imo ndani mifereji ntulia, tukafua tukakoga tukafanya kila kitu, maji hatuna babangu. Kwa hivyo serikali tuonele huruma, nasema maskini hatuna hata uwezo wa kulipia hata maji tuliowekewa, tunatumia tu kwa vile tusishindwe wala tusirudishe nyuma serikali. Kwa chakula tu saizi cha mshinda, tuna watoto 10, 20, wataka kula kilo ngapi? Ha? Kilo 3 ukizipata ushukuru. Una ulale na watoto ule mhogo nchungu uchuse, basi siku ishapita. Kwa hivyo serikali tuone huruma shehia ya Mfenesini, changamoto tunayo tena tunayo haswa, watupunguzie kuhusu maji tupate kama kawaida, na mshahara usije kuwa tunatumia maji tukajamba hapa na milioni pana laki. Watupunguze, sio wengine maskini hatuimiliki tayo laki.
Maji ndio shida yetu mpaka saizi, maana tukutaka kule kufua pia ni mtihani. Twakaa ndani ya majumba twataka maji, ndio kama hivyo, maji hatuna. Kwa hiyo ndio tuonewe huruma tupate maji. Kulipia hatunacho, watuonee huruma, wasikae kitako wakakaa wakasema wataka kulipwa, hatuna cha kulipia, waje tumoto, hatuna chochote cha mchana nzima usiku nzima, ndo tundani ya mitihani. Tuna watoto, utaona una vitoto 4, 5, 6, 7 ndani ya nyumba, ndio kama hivi, hatuna cha kuwafanyia. Kwa hiyo wenzetu watuonee huruma, serikali ituonee huruma.
Kwa upande wake, Sheha shehia hiyo Shabani Abdallah Suleiman akithibitisha kuwepo kwa kadhia hiyo na ameiomba serikali kuwatatulia ili kupata mahitaji yao ya kila siku.
Changamoto kubwa sasa hivi labda upungufu wa mita, maana tuliwahi kufanya zoezi la kuingia wananchi mita kwenye majumba yao, ikafikia pahala la zoezi likasita kwa sababu ya bajeti imeisha. Kwa hiyo tunaomba sasa kama kuna uwezekano bado wananchi wanahitaji mita, waje watiliwe mita wapate maji kwa mujibu wa sheria wanavyotaka. Kwa hiyo tunachoomba tu sisi watuletee miundombinu ikiwemo kama hivyo mipira pamoja na mita, watu wako tayari kuungiwa maji.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.